Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Hilda Mbinda, ninaishi wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Natamani kuzungumza na mabinti ambao hawajaolewa, single ladies. Kuwa single sio kitu kibaya kama ambavyo jamii inaona. Kwa jamii zetu za Kitanzania zinawaangalia wanawake ambao hawajaolewa kama watu ambao bado hawaheshimiki kwenye jamii. Na kwa bahati mbaya sana, kuna baadhi ya wanawake ambao hiyo kitu imewaingia na wanajiona kama sio watu wa thamani. Na habari njema kwako, kipindi cha kuwa single ni kipindi ambacho huna majukumu mengi kama mwanamke. Tunategemea kwamba ni kipindi hicho pengine huna majukumu ya kulea familia, huna majukumu ya kumhudumia mume, na pengine Mungu atakuja kubarikia mtoto, kwa unakuwa kuna mtoto pia. Kwangu mimi nadhani kipindi cha kuwa single ni kipindi pekee ambacho mtoto wa kike ana nafasi kubwa ya kutimiza ndoto zake. Ndoto ambazo ulikuwa nazo kipindi unasoma, ndoto ambazo umekuwa nazo kwenye maisha yako. Muda mzuri wa kwenda kuzitimiza ndoto hizi ni kipindi ambacho huyu mwanamke anakuwa hajaolewa. Kikawaida mtu anapoolewa anakuwa chini ya usimamizi wa mtu mwingine. Kila kitu unachokifanya utalazimika kuomba ruhusa, utalazimika kupata, yani uiambie mamlaka nyingine ili ikuruhusu kufanya. Kumbe mtu ambaye yuko single ana uwanja mkubwa sana wa kuweza kufanya mambo yake. Tunategemea kwamba mtu huyu anaweza akawa na fursa nyingi. Kwa kuwa tu mtu unakuwa huna mipaka, unaweza ukafanya kitu chochote ambacho kipo ndani ya uwezo wako katika hali ya kutimiza zile ndoto zako. Ni muda ambao mtu una ndoto za kwenda shule, tunategemea muda huo ndo mtu utimilize. Mtu unaweza ukawa ni kipindi ambacho cha kutengeneza connection. Mdada ambaye upo single, unaondoka nyumbani asubuhi, unajua kabisa kwamba lazima niende sehemu fulani, kuna misha ambayo inabidi nikaifanye. Lakini unapokuwa huko mwenyewe ni rahisi kupanga zile ratiba zako. Nilikuwa naongea na mtu mmoja kwamba mdada ambaye yuko single anatembea na funguo zake mwenyewe. Kwa hiyo unatoka asubuhi nyumbani, funguo za nyumbani kwako unazo. Kwa siku zima mtu unakuwa umejipangia ratiba zako. Kwa hiyo kama mtu uko serious, kipindi hiki cha kuwa single ni kipindi cha kutimiza vile vitu ambavyo ulikuwa umevitarajia kuvifanya kwenye maisha yako. Japo nina angalizo kidogo kwa watu ambao wanakuwa single. Kipindi cha kuwa single kinahitaji nidhamu ya juu sana. Hii ni kwa sababu usipokuwa na mipaka unaweza ukaharibu dhana ile ya kuwa single, lakini pia inaweza ikakufanya jamii ikawa haikuelewi. Uhuru unapokuwa mwingi sana, kama huna nidhamu, kama huna mipaka, utajikuta upo kwenye mahusiano ya watu wengi ambao mwisho wa siku wanakupa majina yasiyofaa katika jamii. Lakini pia unapokuwa single, hakikisha kwamba hutumii ile hali ya usingo kuweza kuwa na watu ambao tunawaita sponsors, eh? Yaani usione kabisa kama ile sasa ni nafasi ya wewe kugeni kipato kwa kutumia njia zisizofaa. Nilikuwa nazungumzia kutafuta katika hali ya halali. Tumia akili zako, tumia maarifa, soma vitabu. Ni muda wa kusoma vitabu, ni muda wa kuchangamkia fursa yote ambayo inakuja mbele yako. Kwa binti wa kike ambaye unajua kabisa wewe una wajibu wa kwenda kuwa mama, hakikisha muda huu wa kuwa single unafanya kile linalowezekana. Unapokwenda kwa mume wako, benki account yako ina pesa nyingi. Unapokwenda kwa mume wako una mipango yako mingi. Pengine mwingine Mungu amewajalia, wanakwenda kwa mume zao wameshajenga nyumba, wanakwenda kwa mume zao wameshakuwa na viwanja. Sasa mwenzangu na mimi wewe kikaa usubiri uje uolewe, alafu ndo kwanza ukiolewa kuweza ukawa na muda tayari mtu ataanza kukulimit.